AL-MUQADDIMAH. هيا MAN'DHŪMAT AL-MUQADDIMAH.
MAN'DHŪMAT AL-MUQADDIMAH FĪMĀ YAJIBU 'ALĀ QĀRI-UL-QUR'ĀNI AN'YA'ÅLAMUHU. Bismillahirrahmanirrahim. Yaqulu raji al-'afwi rabbi as-sami'i Muhammad ibn al-Jazari asy-Syafi'i. Alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyyihi wa mustafahu Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa muqri'il Qur'ani ma'a muhibbihi wa ba'du, inna hadhihi al-muqaddimah fima 'ala qari'ihi an ya'lamahu واجب عليه المحتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها وتاء أنثى لم تكن تكتب بها. باب مخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختلط للجوف ألف وأختاها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ومن وسطه فعين حاء، أدناه غين خاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف.
أقصى اللسان فوق.
أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم الشين ياء، والضاد من حافته وإياء، لو ضاس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من طرفه تحت يعلو، والراء يدانيه بظهر أدخل، والطاء والدال وتاء ومن عليا الثنايا والصفير مستكن منه ومن فوق الثنايا السفلى، والظاء والذال وثاء العليا من طرفيهما ومن بطن الشفة، فالفاء مع أطراف الثنايا المشرفة للشفتين الواو باء ميم، وغنة مخرجها الخيشوم.
باب صفات الحروف.
باب صفات الحروف.
مستفل.
صفاتها جهر ورخو مستفل،
منفتح مصمتة والضد قل.
منفتح مصمتة وضد قل،
مهموسها فحثه شخص سكت.
مهموسها فحثه شخص سكت،
شديدها لفظ أجد قط بكت.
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 وبين رخو والشديد لن عمر.
وبين رخو والشديد لن عمر.
وسبع علو خص ضغط قض حصر.
وسبع علو خص ضغط قف حصر.
وسبع علو خص ضغط قض حصر.
وسبع علو خص ضغط قف حصر.
وصاد ضاد طاء ظاء مطبقة.
وصاد ضاد طاء ظاء مطبقة.
وفر من لب الحروف المذلقة.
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 حروف وفر tena.
وفر من لب الحروف المذلقة.
صفيرها صاد وزاي سين.
صفيرها صاد وزاي سين.
قلقلة قطب جد واللين.
قلقلة قطب جد واللين.
واو وياء سكنا وانفتحا.
واو وياء سكنا وانفتحا.
قبلهما والانحراف صححا.
قبلهما والانحراف صححا.
في اللام والراء وبتكرير جعل.
في اللام والراء وبتكرير جعل.
وللتفشي الشين ضادا استطل.
وللتفشي الشين ضادا استطل.
وللتفشي الشين ضادا استطل.
وللتفشي الشين ضادا استطل.
بارك الله فيكم. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma huruf aliposema wadad min hafatihi idh waliya ladhrasa min aysara au yumnaha. Wadad min hafatihi idh waliya, kwamba dhad inatoka katika pembe ya ulimi. Adad, herufi ya dad inatoka kwenye pembe ya ulimi, sehemu ya pembeni ya ulimi ambayo iko karibu la dharasa na magego. Kwa hiyo sehemu ya pembe ya ulimi inapokurubiana na magego ndiyo panatoka herufu gani ya dad? Min aisara au yumnaha, kwa upande wa kulia wa kusoto au kwa upande wa kusoto au upande wa kulia. Falidhalika dad tunaitoa kwa kutumikisha sehemu ya pembeni ya ulimi ikigusana na magego upande wa kulia au vile vile upande wa kusoto au aina zote mbili, njia zote mbili kwa pamoja. Kwa hiyo tunasema adda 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 adda, na sio sahihi kama jinsi watu wanavyosema adda adda kwa kutumikisha mdomo kwenda hivi, wa inma dad inatumikisha sehemu ya magego ya pembe ya ulimi inapokamatana na magego. Adda adda adda. Tayib, nani mwenye kuna kitabu? Tayib, hiyo tulifikia ni makhraj far'ia ya ngapi? Ikhwan, mwenye anakumbuka. Tufikia makhraj far'ia ya 8. Tayib, tuko kwenye al-lisan. Taban taswira yetu ilikuwa al-makharij ar-ra'isiyya. Matokeo makuu tulisema ni al-jawf, al-halq, al-lisan, الشفتان، الخيشوم. Makharij far'iyya, makharij far'iyya, makharij raisiyya tano. Sisi tulikuwa tumefikia kwenye ulimi sehemu ya ngapi? Sehemu ya 8. Mlihesabu sehemu ya 8, tukasema hafatul lisan. Hafatul lisan ni pembeni mwa ulimi. Tukisema kama huu ndio ulimi, hii sehemu ya huko au hii sehemu ya huko inaitwa hafa. Lakini kwa ule upande wa nyuma wenye uko karibu na magego, maa ma yalil adras, pamoja na zile sehemu ambazo Ziko karibu na magego. Allah, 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 Allah. A antum adlaltum ibadi. Fatiru samawati wal ard. Bas. Hii ni makhraji ya nane kama jinsi tunavyoona. Baada hapo Imam rahimahullah akaingia kwenye makhraji ya tisa akasema wallamu adnaha limuntahaha, wallamu adnaha limuntahaha. Tukisema kwamba ulimi ndio huyu hapa, kadiria huu ni ulimi huyu, hii ni chongo ya ulimi, taraful lisan ni chongo ya ulimi. Hapa tumesema ni nini? Hafatul lisan, pembe ya ulimi ya upande wa kushoto, pembe ya ulimi ya upande wa kulia. Kwenye hii pande ya ulimi ya upande wa kushoto, pande ya ulimi ya upande wa kulia, ukigusana na magego yako hapa pembeni ndio dhadi itatoka. Ukigusana na magego yako pembeni ndio pata nini? Patatoka. Lam nayo anasema wallamu adnaha, wallamu adnaha. Na lam, herufu ya lam inatumikisha hii pembe hizi zipembe mbili za ulimi kama zenye dhadi inatumikisha, lakini mwanzo wazo huku mwanzo, adnaha huku mwanzo. Kwa hiyo lam kusema itoke inahitajia hii sehemu ya huku mbele ya ulimi karibu na chongo ya ulimi kwenye iko ya upande wa kulia, na hii sehemu ya pembe ya ulimi ya upande wa kusoto karibu na kwenye chongo iko limuntahaha, kuanzia hapa mpaka tunakuja kwenye chongo ya ulimi, na kuanzia hapa mpaka tunakuja kwenye chongo ya ulimi. Tafadhali. Tafadhali. Idhan adnaha, mwanzo wa pembe ya ulimi, mwanzo wa pembe ya ulimi mpaka mwisho wake, na mwanzo wa pembe ya ulimi upande mwingine mpaka mwisho wake. Haya ni matokeo ya nini? Malam. Na ukiangalia utaona kwamba lam imetumikisha matokeo mawili kwa wakati mmoja. Imetumikisha pembe ya ulimi na imetumikisha chongo ya ulimi, incha ya ulimi. Idhan lam inatumikisha hizi sehemu mbili za ulimi ziko huku, lakini kwa mwanzo, na inatumikisha chongo pia ulimi. Walidhalika tunasema alla, alla, sema al, uone kisuka ukamata ulimi wako. Al, al. Inaonekana kwamba meno yamekamata hizi nini mbili mpaka huku kwenye chongo yake. Al, al, al. Taban inakuwa inagusa kwenye hii nyama ya meno yaliyokuwa hapa juu. Idhan matokeo ya ulimi ni mwanzo wa pembe mbili mpaka mwanzo wa hizi pembe mbili za ulimi mpaka kwenye chongo ya ulimi. Hapa patatoka herufi ambayo inaitwa ni allam, na unaona kwamba lam imetumikisha matokeo mawili, imetoka kwenye matokeo yake mpaka imefikia matokeo ya herufi mengine, na hilo litakujia katika sifatul huruf. Idhan wallamu adnaha, tunakuwa tunasema adna hafatay lisan, adna hafatay lisan ila tarafihi. Idhan adna hafati lisan, mwanzo wa pembe mbili za ulimi kwa kule mbele, ila tarafihi, mpaka mwisho wake. Kauli ya Imamu anasema wallamu adnaha limuntahaha, na lam inatoka mwanzo wa pembe mbili za ulimi. Adnaha ni mwanzo wa pembe mbili za ulimi, limuntahaha mpaka mwisho wake. Al al al. Tayib. Baada hapo akaenda kwenye makhraji ya 10 akasema wanunu min tarafihi tahtuj'alu, na nuni itowe kwenye chongo yake, yani chongo ya ulimi, incha ya ulimi, tahtujalu, lakini iweke kwa chini. Chini ya kitu gani? Chini ya kitu chenye tumetoka kusema hapo nyuma ambacho ni nini? Tumesema kwenye hafatul lisani mwishoni panatoka nini? Lam. Idhan nun itatoka kwenye chongo ya ulimi, lakini chini ya kwenye lam inatoka, kwa sababu matokeo ya 10 ni hapa panatoka dhad, hapa panatoka lam, hapa anasema wanunu min tarafihi, tarafu lisan, chongo ya ulimi, Sawa, tahta makhraji lam, chini ya matokeo ya lam. Yani hii chongo yako ya ulimi, angalia kwenye iligusa, sasa hivyo inatoa lam. Utaitumikisha tena hii chongo ya ulimi hiyo, itagusa chini ya pale, sasa inatoa nun. Ukielewa kwenye chongo ya ulimi inagusa wakati unataja lam, ukitaja nun utasikia kwamba chongo ya ulimi imegusa chini ya lam, na vinasikilika lam nun lam nun. Khalas, kila mtu anaweza kapima hivyo. Lam utasikia mdomo wako umegusa juu, ulimi umegusa kwa juu, nun ni umeteremka kwa chini yake pale, unataka kusogelea kwenye meno yako. Idhan lakini la nun haitumikishi ncha za ulimi, haitumikishi pembe za ulimi, wa inama inatumikisha tu taraf, inatumikisha hii sehemu ya ulimi inapogonga chini ya matokeo ya lam. Idhan wan-nunu min tarafihi tahtu ja'alu, na nun inatoka kwenye chongo ya ulimi, lakini chini ya hii herufu ambayo tumetoka kuitamka ambayo ni lam, chini yake patatoka nun. Warra yudanihi, anasema na herufu makhraji ya 11, warra yudanihi lidhahrin adkhalu, warra yudanihi lidhahrin adkhalu, na raun inaisogelea. Tumetoka kutaja nini? Chenye kiko nyuma yake ni nini? Katika mabeti lazima uelewe dhamiri narudi wapi. Warra yudanihi, na re inaisogelea, inaikurubia nunun, kwa sababu tumetoka kuitaja hapa, lidhahri adkhalu, lakini yenyewe inaingia kwenye kamgongo zaidi. Akatumikisha Imam neno dhahr, mgongo, bimaana kwamba marhaba, bimaana kwamba unapotaja raun arra arra, ukiangalia kwa humu ndani au humu ndani, kuanzia pale kwenye tumesema mdomo unakamata wakati uko unatamka lam, sawa. Kisha chini yake tunatamka nun. Ukiteremka chini kwenye nuni iko utasikia kama kuna kakitu kako kama nyonzo kwenye mdomo, sawa. Kuna kashimo kwa ndani, alafu kuna kakitu kama nyonzo kale kanaitwa mgongo. Inhidar, sijui tutasemaje, ili tundu liko kwa humu ndani, sawa. Alafu kuna hichi kijumba mbele yake kinakuja kukamata meno, aone kama panatoka kwa hivi, alafu panapanda kwa hivi. Ukipitisha ulimi unasikia, sawa. Idhan aka kampando kenye kako pale kanaitwa nini? Dhahrun, kanaitwa mgongo, sawa. Anasema warra yudanihi lidhahrin adkhal, na re inaisogelea nuni pale pale kwenye inatokea, itatumikisha chongo ya ulimi na igonge pale pale karibu kwenye nini, kwenye nunu inatokea, lakini yenyewe itaingia kwenye kale kaundani ka mgongo zaidi. Yudanihi inaisogelea lidhahrin adkhal, kwenye kale ka mgongo zaidi. Falidhalika kwenye rafa tunasema arra arra arra. Angalia ulimi wako unaingia kwenye kale katundu kako kwa mle ndani, utakutana kwa katundu kako juu ya nun kidogo, nun ra nun ra. Falidhalika hizi herufu tatu hizi zinapokuja, lamu, nunun, raun, hizi herufu tatu zinasogeleana sana matokeo. Zinafanya nini? Zinasogeleana matokeo. Chongo ya ulimi inaanza kugusa kwenye pako lam, kisha inafuatisha kwenye pako nun, sawa. Kisha raun inaisogelea pa nun kidogo, lakini yenyewe inaingia kwa kale kamwinuko kandani zaidi. Tunasema arra tena arra arra tena arra. Aiwa, hakikisha kama ulimi wako umegusa mkale kamwinuko kako ndani ya kinywa, ndio rai itakuwa imetoka sahihi. Arra arra arra. Na haitumikishi midomo, hatusemi arra. Baada ya tunasoma bismillahir rahmanir rahim, hakuna athari ya midomo, sawa. Mdomo hauna kazi kwa sababu ra inatoka kwenye chombo ya ulimi inapogusa kwenye matokeo ya nun, lakini inaingia kwenye kale kamwinuko zaidi, kale kamgongo kako mle ndani zaidi, inakuwa arra arra arrahman. Hauhitaji kutumikisha mdomo arra arrahman basi, sawa. Warra yudanihi lidhahrin Adkhalu. Tayib, tunakuwa tunasema hapa ni makhraji ya nun. Tarafu lisan, incha ya ulimi, sawa, incha ya ulimi inda dhahr, kwenye mgongo, sawa, kwenye kale ka mgongo kenye kako karibu na matokeo ya nini ya nun, patatoka iko ndani yake ra'u warra'u danihi bi dhahrin adkhal. Tayib, Imam baada hapo akasema rahimahullah, wat-ta'u wad-dal wata minhu wa min ulya thanaya was-safiru mustakim. Nata'un nadalun nata'un, herufu ngapi? Tatu. Nata'un nata'un nadalun, hizi herufu tatu minhu zinatoka kwenye chongo ya ulimi, kwenye incha ya ulimi. Wa min ulya thanaya, chongo ya ulimi inapogusana na meno ya juu. Ulya thanaya, athanaya ni haya meno ambayo tunatumikisha katika kukata. Meno yako aina tofauti katika kazi zake. Hapo meno ya kutafuna ambayo ndio magego al-adras, haya kazi yake ni kutafuna na kusaga. Alafu kwa hizi athanaya tunatumikisha kwa nini? Kwa kukata. Ila athanaya ni haya meno makubwa yako hapa mbele, pako makubwa ya juu na makubwa ya chini. Idhan ta'un na ta'un na dalun zinatoka kwa kukamatanisha chongo ya ulimi, sawa, na huku kwenye nini? Kwenye ulya thanaya, kwenye haya meno ya juu. Tayib, ulya thanaya anasema makhraji ya 12. Tayib, tarafu lisan, tarafu lisan maa tayib, tarafu lisan, chongo ya ulimi inapogusana na haya meno ya juu. Tayib, haya meno ya juu yako na insha na yako kule kwenye amekamatia kwenye ufizi. T na T na dal vinatoka yakika sehemu ya ulimi, chongo ya ulimi ikikamata hapa kwenye incha au ikikamata hapa kwenye kwa juu kwenye ufizi. Kwamba nikikamata kwa juu kwenye ufizi, hapana hapa kwenye inchi. Sawa. Kadhalika utaona chongo ya ulimi itagusa haya meno yenye yako, haya meno ya juu tunatumikisha kwa kukata, itagusa kwa ndani hivi. Hatta, naona kisikia nasema sema hatta, sikie. Chongo ya ulimi inapaswa kupagusa hatta, sawa. Adda, atta, mdomo usitumike, hapana atto, mdomo usitumike taban. Wewe gusisha tu kile itatoka ta. Atta, sawa. Ta, ta, da, vyote vinatoka. Chongo ya ulimi inagusa sehemu moja ambayo ni ndani ya meno yale ya juu, sawa. Tayib, anasema watau wadalu wata na tau na dalu na ta minhu, vinatoka kwenye chongo ya ulimi, tarafu lisan minhu, kwenye chongo ya ulimi. Watau wadalu wata minhu wa min, vinatoka kwenye chongo ya ulimi na kwenye ulya thanaya, sawa, juu, meno ya juu, sawa. Kisha akasema wasafiru mustakin, na herufu za safir zimetulia. As-safir hapa amekusanya herufu tatu, lakini akaziita kwa sifa yake, akuziita kwa jina lake. As-safiru, sawa. As-safiru, tukitaka kujua herufu za as-safir tunasoma kule kwenye sifatul huruf. Amesema safiruha sadun wa zayun sinun. Safiruha sadun wa zayun sinun. Ila herufu tatu, sad na zayun na sin. Sad na za na sa. Hizi herufi tatu zinaitwa ni herufu za as-safir kwa sababu ndani yake kuna sauti ya kuzidi ambayo utafikiri ni inataka kufanana na sauti ya firimbi au ya ndege. Yaani unaposema au sema kuna sauti imezidi Ambao kanakera lakini kanataka kufanana na filimbi au ndege. Na vile vile unaposema as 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 kwako ako kasauti. Ndio unapoitoa zayu bila safir inakuwa sio sahihi. Ukisema za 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 haijakamilika, lazima ilete kale kasauti as-safir az az, haka sauti lazima kapitisha. Idhan akasema wasafiru, na herufu za safir ambazo ni tatu unazijua ukirudi kwenye babu sifati huruf, ni sadu na zayu na sinu, mustakin, zimetulia au zinatoka minhu, zinatoka pia na zenyewe kwenye chongo ya ulimi. Minhu, zinatoka kwenye chongo ya ulimi, lakini inapogusana na sehemu gani? Wa min fawqi thanaya sufla, hii chongo ya ulimi inapogusana na juu ya meno ya kukata ya chini. Idhan kinywa cha binadamu kiko na meno ya kukata ya juu na meno ya kukata ya chini. Idhan chongo ya ulimi ikija ikigusana hapa na haya meno yenye nakata kwa chini, haya ambayo tunakatia kwa chini, ndio yatazitoa zile herufu za nini? Za safir. Sawa? Idhan tunasema sa. Sema sa, usikie ulimi wako umeshika wapi? Na unashika meno ya chini au ya juu? Ya chini. Sa, sa. Sema za. Za. Vile vile kama unashika sisi swad inatushinda kwa sababu haiko lugha yetu. Swadi tunaichanga na watu tunasemaga swa swa, na hii ni kosa, lakini sahihi swad inatoka vile vile kwenye tunatoa za na sa, tunasema sa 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 ihdina si.
اهدنا الصراط.
Idhan jikaze unapotamka swad, ukisikia meno yako ukisikia chongo yako ulimi imegusa kwenye sehemu ya meno ya chini, swadi imetoka sahihi. Ukisikia kama mdomo ndio umeisaidia kutoka ihdina si, ujue kama swadi sio sawa. Unaposema ihdina si, hiyo ni herufi tunaita ni nini? Asinul mushamma, sin iliyonusishwa. Taban kwenye riwaya ya Hafs hakuna, lakini katika riwaya zingine iko. Mfano kwenye riwaya ya Warsh au riwaya ya Qalun wanasoma kauli ya Mwenyezi Mungu, falamma ra'awhu zulfatan sui'at wujuh, sui'at wujuh. Sawa? Idhan sui'at hii inaitwa nini? Asinul mushamma, sin tuliyoihusisha wao, sin tuliyoichanga na nini? Na wao. Hii sio swali. Kwa hiyo unakuta wanakusomea ihdina siratal mustaqim siratal ladhina, tunasema hii sio swali. Hii ni nini? Sinun mushamma, ni sin tuliyoihusisha wao. Sawa? Na iko na nafasi yake katika kisomo, iko nafasi yake. Ama sad iliyokuwa sahihi inatoka kwenye ncha ya ulimi inapogusana na meno ya chini kama tulivyoonyesha, ihdina siratal mustaqim. Tena
اهدنا الصراط المستقيم.
siratal ladhina an'amta alayhim.
صراط الذين أنعمت عليهم.
As-saimin.
الصائمين.
ماشي. طيب إذا الصائمين kosa na الصحيح ni الصائمين. طيب طيب والصفير مستكن. إذا والصفير يعني mtu akija kusomea swat tunaambia unasema kosa, dalili yetu ni nini? Wasafir mustakin, herufi za safir matokeo yake au kwenye zinakujilia minhu ni kwenye ncha ya ulimi wa min fawqi thanaya sufla, na juu ya meno ya nini? Ya chini. Wa min fawqi thanaya sufla. Qala wadhau wadha, nini matokeo ngapi? 13. Tuko na tarafu lisan, ncha ya ulimi, maa thanaya sufla, pamoja na meno ya chini. Panatoka iko nini? Panatoka iko sadu, kisha zayu, kisha sinu. Tayib, akasema wadhau wadhau wadhalu watha lilulya, Wadhau wadhalu watha lilulya, na hizi herufu ambazo ni dhaun na dhalun na thaun, hizi herufu hizi tatu, thaun, dhaun, dhalun na thaun, dhaun, dhalun, zinatoka pia kwenye chongo ya ulimi inapogusa mwanzo au incha za meno yale yale mawili ya juu. Sawa? Idhan ulimi ukigusa hapa mwanzo wa meno haya ya juu patatoka iko hizi herufu taun. Sema tusikie. Lazima ulimi uguse taun. Vile vile dhalun, dhalun, dhaun, dhaun. Usisaidie na mdomo, lakini dhaun, mdomo usisaidia, mdomo baki katika hali yake ya kawaida. Allah, Allah, tunavyosoma. Sawa sawa. Idhan na hizi herufu mtu uzichunge sana zitoke katika hii nafasi, zisiende kuathirika na sehemu zingine. Mfano kama dhali inapokuwa na sukun au inapokuwa na nini, inapokuwa na dhamma, watu wengi wanaichanganya na dha, inabidi itoke iko khalis, isifanani na dha. Sawa, ad ad ad, lakini hapana kusema al al a, sawa, a'udhu a'udhu, hapana a'udhu, dhu haiwezekani, ni dhalu a'udhu. Sawa, idhan unaitoka kwenye matokeo yake yaliyokuwa sawa sawa. Idhan matokeo ya 14, tarafu lisan, chongo ya ulimi, maa pamoja na atrafi, wanasemaga atrafi, insha za athanaya, meno alulya. Na athanaya unajua ni meno ya kukata, yani alulya, panatoka imo dhalu, panatoka imo thaun, panatoka imo nini, dha. Hizi herufi tatu zote zinatoka katika sehemu moja. Tayib, mpaka hapo tuko sawa? Wadhau wadhalu watha lilulya min tarafaihima, kwenye insha zake. Min tarafaihima manake kwenye meno ya juu zinatoka kwenye insha zake, ili ukumbuke kama taun na taun na dalun na zenyewe peke zinatoka kwenye chongo ya ulimi pamoja na meno ya juu, lakini sio kwenye taraf, sio kwenye incha, ni kule kwenye meno yanaanzia kwa kule juu kuufizi, ta da ta. Lakini dha na tha na dha itatoka kwenye chongo ya ulimi inapogusa incha za haya meno. Wazi? Tayib. Baada ya kusema min tarafaihima, yani kwenye incha zake mbili. Qala wa min batni shafa, na kwenye tumbo la mdomo. Batnu shafa, tumbo la mdomo. Mdomo, midomo ni miwili, huwa juu na wa chini. Batn ni hapa juu yake hapa. Hapa ndo batnu shafa amepaita hivi. Wa min batni shafa, na kwenye mdomo, ya kwenye tumbo la mdomo. Falfa, sawa, panatoka imo nini? Faun ma'a tarafi thanaya almushrifa, pamoja na incha za meno zenye zinapasogelea eko. Ni meno gani yanapasogelea kwenye tumbo la mdomo? Ni haya mawili thanaya. Ila anasema faun itatoka kwa kuvusana haya meno ya juu yanasogelea mdomo yaguse tumbo la mdomo. Hapana kusema faun faun, hapana. Ndio lazima yaguse hapa faun, fa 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 af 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 af. Sawa. Idhan wa min batni shafa, na kwenye tumbo la mdomo. Falfa, panatoka iko herufu gani? Faun. Lakini natoka aje? Ma'a tarafi thanaya almushrifa, pakigusana na nini? Incha za meno zenye zinapasogelea. Tayib, ashafatani, sawa. 10 na ngapi? 15. Sawa. Tuko na batnu shafa, tumbo la mdomo, sawa. Maa atrafi, pamoja na insha athanaya za meno ya kukata, almushrifa, yanazo zisogelea. Almushrifa yenye yanazichomokea yeye.
Sawa, panatoka iko herufu gani? Faun, panatoka iko herufu fa. Falfa ma'a atrafi thanaya al-mushrika. Tuendelee.
Naam.
Tayeb, hii ni 15. 16, 16, 16. Matokeo 16 akasema lishafataini alwaw ba'un mim. Kwenye midomo miwili panatoka hizi herufi zifuatazo: waw, ba'un, mimun. Hizi herufi tatu hizi ndio ambazo zinafanya nini? Zinatumikisha mdomo. Lishafataini, kwenye midomo miwili panatoka iko nini? Waw, ba'un, mimun. Idhan waw inatoka aje? Kwa kuichongoa midomo. Wa wao hata wewe nafasi mdomo lazima utachongoka. Wa sawa, wi, wu. Idhan cha kwanza wao inatoka kwa kuchongoka midomo. Tayeb. Ba'u na mimun zinatoka kwa midomo kufanya nini? Kubanana. Wanaita nini? Intibaqu shafataini, kushikana kisha kuachana. Ba ba, idhan kushikana kisha kuachana ndio ba'u na nini na mim itafanya nini? Itatokea. Walidhalika hauwezi ukaitamka mim kama hujabananisha midomo sana. Sawa. Angalia watu wengi wanaposoma aya kauli ya Mwenyezi Mungu, hum fiha, hum fiha. Mim hapa iko na sukuni, inahitaji midomo kufanya nini? Na faun inahitaji nini?
Mdomo wa chini kama
Inabidi mdomo, tumbo la mdomo likamatane na vyote viwili vinatumika fasi moja. Sasa wasomaji wengi anaposoma fasi kama hivi, anakutana anaona kubananisha midomo kisha akimbie tena kwenye mdomo aikamatishe na meno ya juu ya fa, panampa uzito. Unakutana hii mim haibananishi mdomo vizuri. Wanasoma aje? Hum fiha khalidun, hum fiha khalidun. Wengi wanasoma hivi, hum fiha khalidun, midomo haikamatani sawa sawa. Wa inama kisomo cha sahihi ni kusema hum fiha, hum fiha, unakisha midomo inakamatana sawa sawa, kisha unaenda hum wa azwajuhum, hum wa azwajuhum. Wengi kwenye hii mim anasikia kero kubadilisha midomo tena, afikia anarudi kwenye wao atumikishe midomo. Unakutana na wai kuruka hapa, bananishi midomo vizuri, anarukia kwenye wao, anasoma hum wa azwajuhum, hum wa azwajuhum. Na hapa tunasema ni kosa, lazima usikilizishe mimi ni kuenea sawa sawa. Hum wa azwajuhum, hum wa azwajuhum, yani pale mtu yote aliyekusikia anasema kweli mimi imeenea, lakini hum wa azwajuhum haikuenea vizuri. Idhan lishafataini, kwenye midomo miwili panatoka nini? Ashafatani, kwenye midomo miwili panatoka wawun, baun na mimun. Sawa. Kisha makhraji yetu ya 17 ya mwisho akasema wa ghunnatun makhrajuha alkhayshum, na ghunna matokeo yake ni nini? Alkhayshum. Ghunna tulifasiri ile siku ya mwanzo ni sauti yenye ladha inapita hapa kwenye mapua, hii sauti ya kuna herufi zenye inachangana nazo, kuna nafasi panaruhusiwa kuisoma, sawa eh? Usilete isipokuwa kwenye nafasi zake. Kwa mfano kama nun yenye iko na shadda, lazima ghunna ije iko na nguvu. Inna, inna, am, na mimi yenye iko na shadda, amma, amma. Lakini kinyume na hapo usitie, usije unasema a'udhu billahi minash shaitani. Hapo umeleta ghunna kwenye sio, umezidisha herufi kwenye sio nafasi yake, ni kosa. Walidhalika hii ghunna inatoka wapi? Kwenye mapua. Una mwalimu wako anapokuambia uko na matatizo ya kutia ghunna kwenye sio nafasi yako, ziba kwenye matokeo yake ndio utajua. Nakwambia unasoma na'u, uko unasoma na ghunna, ukarudi mara pili na'u, ingaliki funga pua lako. Ukiona kama unajisumbua, unapata shida, sauti haipiti mpua, ujue kweli kuna tatizo. Lakini nikitoa ghunna na ghunna kuitoa ni yake, unafinyia sauti chini, nasema au au, asipati tatizo mpua, manake sauti imetoka vizuri bila ghunna. Na wengi ghunna anapenda kuitia kwenye mim, anaendelesha mim iliyofuatana na wawu au ya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mim kwenye mim hapo ghunna tukatai, inafikiri inaendelea kwenye ye, ili ni kosa.
Rabbil alamin. Hili ni kosa. Inabidi ukitoka kumi, ukifika tu hii unakuwa unateremsha sauti chini. Rabbil alamin. Hapa sauti sikiliza. Unaiona aje ukiziba sauti? Rabb, na ukiziba mapua. Rabbil alamin. Sawa. Lakini rabbil alamin inasumbua, maana yake ni kosa. Sawa. Almu'minun ni kosa. Walidhalika hiki ni kitu muhimu sana kwa mwanafunzi kuepusha sauti yake na ghunna, na kwamba ajue ni herufu miongoni mwa herufu faria ambazo ina matokeo yake ambayo ni nini? Ya khayshum. Katika mmoja miongoni mwa misabaka akakujia mwanafunzi hifadhi yake nzuri sana, anahifadhi vizuri na anatofautisha tarqiq na tafkhim na mudud, lakini sauti zote zinatoka mapua mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho. Kadhalika hapo wakamaliza kufunza tajwidi mashekh wasema hii sauti haiwezekani, hamna, tangu mwanzo mpaka mwisho ni mubaya. Na mtu atanabahi sana, kuna mwenye sauti ndio inamkokota mwenyewe, kuna mwenye anaathirika na sauti, kwa sababu ghunna ni sauti iliyokuwa tamu inampeleka mwahali. Idhan cha mwisho wa ghunnatun makhrajuha al-khayshumu, na ghunna matokeo yake ni khaishum. Mpaka hapa tumemaliza matokeo 17 ya herufu far'ia, na kila herufu nafasi inapotokea zirejee vizuri na kupime kusema kila moja moja, uhakikishe kwamba zinafikiana na hii wasfu. Taban hapa ni maimamu walikuwa wanapima herufu, wanaipima kwa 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 kwa, anasikia chungu ya ulimi imegusa kwenye meno ya juu kwa kule upande wake wa mwanzo, anafika anaandika ta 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 a a a, anakhtabir, anajaribu, anataka kwamba chongo ya ulimi imegusana na ncha ya meno. Assa assa assa, chongo ya ulimi imegusana na meno ya chini, za za, anafika anaandika. Idhan na ni wasfu nyumba aliafikiana kwayo, inabidi na wewe upime matokeo yako ya herufi kama yanaendana na hivyo, kisha insha Allah uende kwa shekhi wako ukamsomee, asikilize matokeo yako kama yako sahihi. Naam. Hal min sual, mwenye kuna suala au istifsar katika hayo faliyatafadhal.
Ana
Naam Sheikh.
Sheikh, niwaambia hao ambao wanakusomesha hao yao vizuri Sheikh. Sasa tunatuambia tuende kwa Sheikh zetu.
Tukisema Sheikh manake mwenye anajua, tafuta mwenye anajua insha Allah kusaidie kwa hilo.
Tuelekeze Sheikh.
Khairan insha Allah, khairan insha Allah. Alikusajili? Tayeb basi. Labda wala Naam, wako mwenye suala mwingine kwenye makharijul huruf